My guys, lazima tujifiche tukifanya hizi video, ndio tumeingia Tanzania na wacheni niwaambie, we have seen a lot of bodies in this particular compounds, so whatever I'm going to show you, don't be shocked, but we will try our best to blur. Ukiona mahali iko blurred in this particular videos, jua kuna a lot of bodies. My guys, this is a live of me in Tanzania. Ukiangalia hili boma lilikuwa imejaa watu, saa hii hakuna, hamna. There's no one in this particular home. So this is what they are not showing you on social media. Nataka tuweze kujongea jongea hapa kidogo. Tank. Oh, nikaa alikuwa anachomea hapa, huwezi elewa hapa. Huko ni kama kulikuwa na mifugo, lakini hakuna mifugo.
Oa hii barabara unajua kuna muda kapita mtu kaisnap.
So my guys, that is in Tanzania. And what I'm going to tell you, I'm a blogger and a journalist altogether combined. But I have just arrived here in Tanzania to see the current situation of how things are going. Huu ni mji unaitwa Kigoma. Hamna mtu, but they are trying to tell you how Tanzania is peaceful right now. You see, now that's the problem. Because why is there that particular peace? We are looking for it. A homestead. This is number one homestead. Huku ndiko tutakuwa tukijificha kwa siku kadhaa. But the moment that you see in this particular video is once our investigations are over. Na pia tutaonyesha mahali kuna tashwishi, watu huku wameangushwa. Ukiangalia ni kama mahali ambapo ng'ombe na mbuzi walikuwa wanakaa, but unaona hii hata ni kaa place ilikuwa imewekewa majani ya ng'ombe, lakini wenyeji hapo walitoka kwa haraka haraka, jambo ambalo si la kawaida. Hii inakuonyesha mahali ambapo kulikuwa kunapikiwa, sio jambo la kawaida kukimbia na kuacha hata sufuria nje. This is the craziness of Tanzania. And remember, sasa huku ni ndani. My guys, unajua sasa hamwezi onyeshwa kila mahali, kila mahali naingia kimambe. Nimekuwa nikizungumza kuhusiana na haya maneno. Alafu mjue huku hakuna internet. Hii ni Tanzania. What they have not been showing you on media. Imekuwa safari ndefu to see this particular homesteads where there is no one even in them. Let me show you, sorry. Ukiangalia huku. So my guys, you can see bodies out there scattered, and this is quite a crazy scenario. This is what the international media has not been showing you. Oh my God, this is crazy. Huku hata nikawa walikuwa wanachomelewa huku, huh? Na sasa hii place hii, hata that particular area that had a lot of crashes, there is a lot of places that when you see them in the video, you will be mesmerized. It was a quite beautiful neighborhood, but saa hii unasikia hakuna sauti. My guys, na nasikia huku kwanza. It's a crazy situation here in Tanzania, and let me tell you, to all Kenyans who are watching, my guy, kama we uko na relative, uko na mabeshte and they are here in Tanzania, please call them and ask them, how are you doing? How is life out there?
Because sasa huku mambo ni mabaya. Look at what we have found. We have found a hen. Hii kuku maybe imekuwa ikiishi tu huku kuzurura zurura. Let me be able to show you. You see that particular place? Hapo kuna kuku. That's a hen. Still here in Tanzania, we are yet to see another town. Kuna town ingine tunaambiwa sasa hiyo ni mbaya kuliko huku. It has seen the worst of the worst. Huku nikaa hata walikuwa na ni ng'ombe ama ni zinaitangwa ngamia, cows. There was a lot of cows out here. Hakuna. And when you look at this particular shed, you can see ni kama ng'ombe wa kufungiwa, lakini saa hii hawako. Ng'ombe wa kufungiwa saa hii hawako. It is like a zero grazing unit. So it shows us that the owner of this particular place left in a hurry with his livestock, because to me, how can you explain this? You leaving the place that you are comfortable for grazing your cows, whereby maybe you are selling milk. Why should you leave this particular place? Uyache nyuma because there is peace in Tanzania. This is one of the homestead. We'll be getting into many homesteads to try and show you. Kuna bata, tumeona bata. Sasa hii hata tukiweza iba mwenyewe haezi jua. Let me show you. Unaangalia huyo bata na ni kama alitagua, inaitangwa kutagua. Niliambiwanga ukiona vifaranga wa orange. Wacha tujaribu kuzoom. Sijaiona. Najaribu kuzoom uto tu vifaranga. Mi nimeshindwa na mambo ya zooming. And because nimeshindwa na mambo ya zooming, nataka tugoje hadi usiku itakapofika so that we can be able to go out in the streets and show you. Because saa hii ni mchana, it is not safe. At least usiku unaweza jificha. Sa imagine mchana kila mtu anakuona, there is helicopters out there. Wanaambia, hey, there is a certain journalist ameonekana Kigoma. Tukimbie huko tuone nini anachokifanya pale. You know, this is crazy. I didn't know that Tanzania looks this particular beautiful. There's nice trees. There's that particular beautiful environment. Hata wewe unajisikia ukiwa nyumbani. Alafu jambo lingine is Swahili zone, so unaweza elewa mambo ni mazuri. So I'm going to show you some of the videos zenye we have managed to take. Some are from the streets and it's quite crazy. So huku huwezi beba kamera, huku labda tu ubebe simu ama GoPro. Na juu GoPro hata ukirekodi na GoPro labda 1 hour you cannot be able to zoom. So that's why we are opting to use our phones to record. Because phone hata unaweza ficha simu. Alafu ujue kuna kitu ingine hamuelewi. Wacha niwafunze a certain trick. You see, nikaa walikuwa wanapika maharagwe. Let me show you something. Maharagwe. Angalia, nikaa walikuwa wanapika maharagwe. Maharagwe na hii sufuria nzima, alafu wakatoka mbio. So looking at the size of that particular sufuria and look at this particular homestead, I don't think watu wa this particular home wanaweza kula hicho chakula. So my opinion is there was a lot of people in this particular home. Wakapika chakula, wakabeba chenye walikuwa wanabeba, wakatoka. Lakini ukiangalia kuna chakula nyingi kimebaki pale. So inakuambia Ni watu ambao walitoka kwenye haraka, walitoka mbio sana. So that's crazy. I'm also being told that we are going to visit one of the most deadliest places here in Tanzania, ambapo zile miili zinafagiliwa. Okay, wacha niweke simu yangu hapa juu, ama hii place ndio inakaa at least poa. So my guys, kuna place nasikia Tanzania, yani watu wengi waliuliwa. I don't know. Yani unapatwa na ile mshtuko, watu wameuliwa kama kuku. Naangalia tu. Sasa wale watu ambao waliuliwa wanafagiliwa saa hii ili at least Tanzania ikuwe ni kaa imerudi normal. So kuna place wameenda wakatupwa, na wengine wanachomwa na acid ili waweze kuoza, wengine wanachomwa ili tu mifupa ibaki huko. You see, these are the atrocities that you are not being shown on social media. But I'm going to try my best to bring some particular credible videos to show you how one particular side of Tanzania is bad and another one is good. Ni venye saa hii kutoka hapa kwenda Dar es Salaam lazima tutaitishwa ID, na ile ID niko tu nazo ni ID za Kenya. So you can imagine the hustle. Hatuwezi fika Dar es Salaam. Dar es Salaam kwanza it's an island. So ukiingia huko hakuna venye unaweza make it kuingia huko bila kujulikana wewe ni Mkenya. Na wanajua tabia za Wakenya. So it's quite sad. Wale watu ambao wako na bahati ni wale wako kwenye border ya Kenya TZ, because hao wanapita pita. Wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. So you can imagine that particular whole situation. Lakini hawa wengine ambao hawako karibu na border, hao si wanakapitia. Nasikianga ile kukapitia ya kabisa. That's the thing. So my guys, I'll still update you. Natafuta place ambao nitaonyesha some grip. But for you to see those particular whole images, I'll share them on my Facebook account, that is EVE Media Kenya. So just go and follow there. Also, I'll create a Telegram account. Pia on my X account, nitajaribu kushare these particular images, especially for some homesteads zenye unakuta miili ya watu imetapakaa, and it's quite crazy. Hata siamini. Mi nilikuwa nadhania Tanzania tu nitakuja kustarehe. Kutoka uchaguzi ifanyike huku nika kwa shetani. So my guys, my people are out there. Wengine wako kwa barabara wanachungulia chungulia ili wakiona askari, and I am a foreigner. So labda tujifiche. Tutajificha wapi? Maybe kwa hii nyumba. Nana. Kuna place nimesikia kuna shimo. So itabidi tujifiche kwa shimo. See you.